D Voice akiwa anawasili hapa Mandas the Smartphone Choice muda huu hapa kwenye viwanja vya Sabasaba. Hapa wanahusika zaidi na uuzaji wa simu, wanauza na kukopesha kama kawa. D Voice amefika eneo hili kuhakikisha kwamba anaangalia bidhaa mbalimbali kama ambavyo unaona sasa D Voice akisalimiana na baadhi ya watu, na ndio kitu ambacho kinaendelea hapa kama unavyomuona mwanamuziki D Voice akitoa salamu kwenye duka hili la Mandas ambao unapatikana hapa. Na D Voice ni mmoja kati ya wasanii ambao kwa namna moja au nyingine alidhaminiwa kwenye zile show za kule Mwanza. Na D Voice umefika hapa dukani, labda ni kitu gani ambacho umekiona kizuri kwa namna moja au nyingine kutoka kwao Mandas?
Mi kwanza niseme Mandas, mi ni miongoni mwa partner wangu au miongoni mwa watu wangu wa karibu sana kwenye biashara yangu, kwa sababu hata ukiangalia katika hatua ya D Voice Tour, Mandas Store ndo alikuwa sponsor mkubwa na ambaye kaekeza hela nyingi sana. Kwa by the way, kwanza mimi ningependa tu niwaambie Watanzania wote, Mandas Store tunaendelea kukopesha simu, lakini sasa ofa inaendelea katika msimu huu wa sikukuu. Kuna ofa nyingi ambazo zimetokea, lakini na atakayekuja Mandas Store katika msimu huu wa sikukuu za Sabasaba kuna ofa atapewa, lakini pia kuna zawadi pia utakutana nazo hapa. Lakini pia ukija hapa dukani kwetu kuna zawadi ambazo utakazopatiwa ambazo ni bure. Lakini pia nawakumbusha tunaendelea kwamba Mandas Store sisi ni wakopeshaji wa simu katika sehemu tofauti tofauti. Cha kufanya njoo na kianzio chako cha asilimia zako 23, lakini pia njoo na kitambulisho chako ambacho kitakutambulisha wewe ni Mtanzania halali. Lakini sasa taarifa nzuri ni kwamba kipindi hiki cha sikukuu kuna zawadi, lakini pia ofa pia zimeongezeka. Kwa hiyo wahi mapema sana Mandas Store katika kipindi hiki cha karibuni. Tumsikize pia Mandas mwenyewe asemaje tajiri.
Na show zako zile za Mwanza zilikuwaje? Kwa sababu Mandas ndio wako nyuma ya show zako, kwa maana wameweka mzigo mkubwa sana. Hebu tuambie kwa kifupi, lakini jinsi ambavyo umefaidika na hizo show na leo umekuja hapa kwenye duka lao kubwa ambalo liko hapa Sabasaba.
Mandas Store amechangia kuonesha power of D Voice. Unajua waliokuwa wanakuja katika show za D Voice wote ni mashabiki wa D Voice. Kwa Mandas Store wamechangia kuonesha Watanzania kiasi gani D Voice ana wafuasi, lakini pia ni namna gani D Voice anaweza akafanya jambo lake akishirikiana na watu. Mimi niseme sana brother, shukran sana.
Bwana, asante sana.
In which kwamba Mandas Store amekuwa ni mtu ambaye ananisupport ndani ya kazi na out of kazi. Ni brother ambaye anaweza akampigia simu nikamueleza vipengele vingine akansolve. Kiufupi mimi namchukulia kama brother yangu ambaye ananisupport katika muziki wangu, lakini pia katika maisha yangu ya kawaida. Lakini tuseme hatujaishia hapa kwa sababu D Voice anazidi kumove, Mandas Store anazidi kumove. Sisi tutahakikisha tunakopesha simu nchi nzima Mandas Store. Lakini kama nilivyosema tutakuwa tunatoa ya East Africa mwisho wa mwaka. Mandas Store pia atakuwepo kama mdhamini wetu, na kuna baadhi ya nchi tutaenda na mawakala wa Mandas Store, kwa hiyo ofa itaendelea kinamna moja au nyingine. Kwa hiyo Mandas Store na D Voice bado tupo as a partner, na Mungu akijalia mikakati ikikaa sawa, D Voice rasmi nitakuwa ni balozi wa Mandas Store. Tunaweka mambo sawa, sisi tuko sawa na Mandas Store, we are family, yeah.
Bosi, una kipi cha kusema kuhusiana na ofa ambazo zipo hapa dukani? Labda mtu anaweza kuogopa kwa ukubwa wa duka na simu nyingi ambazo zinaonekana nzuri kabisa. Ofa yako ikoje kuhusiana kama mtu anataka kukopa simu?
Kwanza niwakaribishe kwenye banda letu Mandas Store ambao liko hapa Sabasaba, ambao liko jirani kabisa na geti la mizigo. Wasogelee hapo watapata huduma zetu kama ambavyo inatakiwa. Lakini ofa nyingi ambazo tuko nazo kwenye msimu wa Sabasaba ni pamoja na punguzo la kianzio. Punguzo la kianzio limetofautiana siku na siku. Kwa hiyo wakifika hapa watajionea wenyewe. Lakini tofauti na hapo tuna zawadi nyingi mbalimbali ambapo tukitoka hapa tena tutaonyesha. Tuna mabegi, tuna kofia, tuna t-shirt, tuna zawadi nyingi tofauti tofauti ambazo zinatofautiana kulingana na bidhaa ambayo utachukua. Kwa hiyo wasogelee kwenye banda letu, wajipatie huduma zetu, lakini pia wajipatie ofa na zawadi mbalimbali.
Na mtu anaingia Sabasaba leo kwa mara ya kwanza, labda duka liko eneo gani ndani ya Sabasaba?
Okay, duka liko jirani na geti kuu la mizigo, lakini opposite kabisa na benki ya NMB. Kwa hiyo ukifika kwenye geti kubwa la mizigo opposite na benki ya NMB, banda letu litaonekana vizuri kabisa. Cameraman ataonyesha shot zinazoonekana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo iko wazi na ni ya karibu sana. Kwa hiyo ni mita kadhaa tu kutoka getini.
Na namba zenu za simu, labda akiwa ndani anasema apige simu ili afike kiurahisi.
Kwa umefika ndani ya banda na huelewi banda letu lilipo, kuna option mbili. Option ya kwanza unaweza ukatumia posta. Kuna vibajaji vipo humu ndani vinakuleta mpaka hapa kwa gharama ndogo kabisa, lakini namba ya simu ya kupiga ni nyepesi kabisa ukiwa ndani ya banda hili ni 0760 42 66 66. Hii namba inatumika ndani ya Sabasaba hii. Kwa hiyo ukipiga itapokelewa humu ndani na utaelekezwa ama utafuata ulipo na kuletwa bandani.
Irudie tena kwa usahihi kabisa.
Namba yetu ni 0760. Hii namba hii naomba sisitize, namba hii ni ya eneo hili la Sabasaba peke yake. 0760 42 66 66.
Neno lako D Voice kwa sababu ya hii ofa, lakini pia ukopeshwaji wa simu hapa kwenye duka la Mandas, na wewe ni mmoja kati ya mabalozi wa duka hili.
Watanzania, hii ni ofa. Na ofa Mandas Store ameamua kurahisishia wewe mtu ambaye hauna simu, mtu ambaye unatamani kuwa na smartphone na hujui unapataje. Kwa hiyo tuwai hii ofa, tutumie hii fursa katika msimu huu wa sikukuu. Kama unavyoona baadhi ya Tanzania wengine wameshaanza kujitokeza. Kama tulivyoeleza bango letu ni kubwa sana. Ukiingia tu hapa unajiona tu bango letu. Kwa hiyo tuwaini mapema sana, tuwahi hizi ofa, lakini sio kwa leo tu. Kwa kipindi hiki cha sikukuu tumesema tutakuwa tuna ofa, lakini Mandas Store always ni wakopeshaji wa simu nchi nzima. Kwa Mtanzania hauna tena haja ya kutumia kiswaswadu, uwe mkoani, tuna matawi yetu. Ukiwa Dar es Salaam pia tuna sehemu zetu, kuna Banana, tuna Makumbusho, kuna hapa Sabasaba. Sasa hivi tupo msimu wa sikukuu, kwa hiyo tumia kiswaswadu, umejitakia mwenyewe, tutakuwa tena namna ya kusaidia kama Mandas Store. Kama unataka kusaidia utaki tena vitu tukuache, utafanyaje? Na tuna ofa na tumesema kipindi cha sikukuu tunatoa na zawadi. That is so amazing. Congratulations for Mandas Store Tanzania, tuje Mandas Store kwa wingi. Yo.
Nimkaribishe.
Huyo ni D Voice. Endelea sasa ukaangalie, twende tukaone kazi. Hapa ni dukani na amekaribishwa D Voice, mwanamuziki wa Bongo Flava na Singeli. Hizi ni zawadi ambazo ziko hapa, mabegi mbalimbali ambayo watu wanajipatia kama zawadi, lakini kuna kofia hapa, kuna vikombe.
Tuko na kofia tofauti tofauti, umeona? Hii mtu anaweza kupata zawadi kulingana na bidhaa ambayo amenunua. Yes, ehe. Lakini vile vile tuna mikebe ya wanafunzi, tuna t-shirt, tuna vitu tofauti tofauti. T-shirt zingine ziko wapi kule? Leta t-shirt hizo. Umeona? Hizi ni sample ya t-shirt zingine ambazo mteja anaweza akajipatia kama zawadi. Umeona? Kwa hiyo ukifika hapa sio punguzo tu la kianzio, lakini vile vile unapata zawadi tofauti tofauti.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.